Ah.
Ndio kubwa changanya changanya.
Njoo bwana Kupa.
Changanya changanya.
Au ndo minya.
Ambao hamjashika kamera, makofi kidogo kwa bwana Kupa.
Kaanze kucheka.
Mtu mkubwa kidogo. Washeni na spika za sebeni. Huyu bwana.
Anaweza akapiga.
Fobi, hebu pisha.
Jan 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 pa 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 tiki tik tu. Bana basi bana.
Inatosha.
Minya.
Inatosha. Muulize kiongozi, inatosha?
Inatosha.
Kakubali. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Idrisa Makupa, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liloso, mzee wa Sanse Bonsa, mzee wa Kuminya. Ama tulia. Yote kwa yote ni uzalendo wa nchi. Leo mkituona mbele tumependeza kwelikweli. Kuna mtu kauliza hapa tuna fuadi. Kwenye uzalendo tuna fuadi. Lakini niwaambie Watanzania, tarehe 4 si mbali. Kwa hiyo maana kukutana hapa ni kupeana hamasa kwa sababu tu ya siku ya tarehe 4, kwa kiingilio kizuri kabisa. Serikali inatakiwa isifiwe. Kiingilio ni easy mno. Yani utaleta kisingizio gani kama kweli we ni mpenda soka na kama kweli we ni Mtanzania na hili jambo ni la Watanzania? Tujumuike sote kwa pamoja. Kwa Mkapa ni hapo tu, dakika 2 umefika uwanjani jioni. Umetoka zako kwenye shughuli zako, basi unakuja na wewe unakuwa ni mmoja wa kuchangia ushindi. Manake hatujaribu hiyo. Hiyo ni kweli kweli. Tunapiga mtu alafu tunamsubiri tena mara ya pili tunapiga tena, basi tuna yeye ama nini? Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania popote mlipo, endeleeni kutafuta hiyo buku mbili kwa leo na kesho inapatikana kabisa buku mbili vizuri kabisa. Kama unataka kukaa kwenye buku mbili, tukutane pale. Ili sebene tukishinda ndio litapatikana vizuri. Ili sebene. Sisi watu wa kijani na nini kila siku sebene lipo. Lakini kwa leo kwa sababu tuko kitaifa, basi tuje tupate sebene la kitaifa. Si ndivyo? Lichenga lima, lichenga lioso. Mi. Oya. Ndugu yangu umenipata?
Anapata.
Asante.
Mimi naitwa Foby, ni mwanamuziki lakini pia mwandishi wa muziki wa kizazi kipya. Inawezekana mimi nikawa mzalendo namba moja Tanzania kwa kupenda timu ya taifa, kwa sababu niliamua kuingia studio mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote na kufanya nyimbo za timu ya taifa. Nilianza kufanya Taifa Stars Anthem, nikafanya Twiga Stars Anthem ya wadada wetu, lakini pia nikafanya TSA Tanzania Sports Anthem kwa ajili ya michezo yote nchini Tanzania. Lakini hii yote ilikuwa nasukumwa na jitihada za mheshimiwa wetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lile goli la mama, mimi naliita GLM, goli la mama, lilinishawishi sana kuingia studio kutengeneza nyimbo kama hizi, kwa sababu nilikuwa naona anatoa hamasa, lakini pia Watanzania tunatakiwa tuwe wazalendo zaidi, na ndio maana nikatengeneza nyimbo kama zile za kizalendo ili tupende timu yetu ya taifa, tupende timu zetu za taifa, tusapoti. Ilikuwa inaniuma roho nikiona timu za wenzetu wakiwa wanatoka mavyumbani wanaimba nyimbo zao, wakiwa wanafanya nini, yani wako proud na nchi yao. So Watanzania, mimi nawaomba siku ya tarehe 4 tujae uwanjani tukaisapoti timu yetu ya taifa. Ile ndiyo nembo yetu. Yani wewe ni Mtanzania, there is no way ukabadilika. Wewe ni Mtanzania, so you have to support your country. Tuende uwanjani tujae. O Taifa Stars timu yangu, oh, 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 na nalipenda soka, oh, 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 Tanzania nchi yangu, oh, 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 napeperusha bendera, oh, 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 oh. Nipo tayari kuvuja jasho, nichomwe jua kali kwa ajili yako. O Taifa Stars, ni muda wako, ushindi ni wako. Let's go and get it. Hoa, hoa, hoa. Hoa, hoa, hoa. Hoa, hoa, hoa.
Oh, ah, oh, asanteni sana, naomba Watanzania tujae pale.
Naomba uje hapa Sergeant. Simama kwa heshima yako.
Pole ya kuinuka bwana.
Hivyo unasema?
Nimempa pole ya kuinuka.
Haijawahi kumzoea.
Hapo Igwe kama anachukua nyenzo hapo, imejifunika mkono. Anaibia. Anaibia.
Kwanza nasikia raha, habari zenu. Kwanza nimefurahi kuona waandishi wengi sana mmejitokeza kwenye hili. Na tunataka habari hii pia iende hivyo hivyo kwa wingi wenu. Habari iende.
Usitufuke.
Hebu tulia.
Wanawake si wanabembeleza.
Naongea na waandishi, kwani wewe mwandishi?
Bembeleza mama.
Hapana, mwanamke ndo mwenye kauli, nchi inaongozwa na wanawake hii.
Umeona?
Au vipi? Lazima nitumie sauti ya mamlaka. Okay, kwa majina naitwa Husna Sargent. Unaweza kuniita Mtumwa Fuko ama Anet Wauba. Ni mwigizaji wa Bongo Movie Tanzania. Lakini leo tumekuja hapa kwa ajili kuhamasisha Watanzania. Si ndio?
Yeah.
Tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo, tuweze kujitokeza kwenye hili. Mimi kama alivyosema Mboto, nje ndani. Unajua mambo ya nje ndani yanavyokuwaga mazuri. Nataka tuwapige hapa, tuwapige na kwao. Nje ndani, nje maliza wewe.
Ndani.
Nje ndani.
Ndani.
Tuwapige Ethiopia. Kwanza Ethiopia tumewazidi kuwa vingi sana.
Vitu vingi. Vingi mno.
Kwa miili.
Miili. Tuna wachezaji wana miili mikubwa.
Na wachezaji wana miili mikubwa. Ukiangalia kwenda
Na huku nje tunawachamba. Yaani sisi tunadili na kuchamba. Yaani wale watakao kwa jukwani tu. Tukikaa kidogo nini bwana wewe?
hivi, kwa nini najua nimeitwa hapa? Unajua nilipokuwa naigiza kwenye Mama Kimbo nilikuwa nachamba vibaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu hapa
Usichambe washabiki lakini.
tutachamba Ethiopia asipoangalia.
Sawa.
Yaani tutawapiga na tutawachamba wakitaka kuchambwa vile vile.
Kabisa.
Lengo la Tanzania wajitokeze kwa sababu sisi kama Bongo Movie tutakuwepo, tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe wazalendo. Tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna muda wanapata morali kwa kuangalia watu. Mashabiki tunapojitokeza kwa wingi hata wao wanaweza kucheza mpira mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mmekiona. Yaani timu yetu iko imara yani. Kwani hamnaga mikopo ya makocha?
Yaani kwamba nichukuliwe hata kwa muda.
Kama inawezekana unaambiwa mzigo mzito mpe nani? Muda toke huko.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi kuna mtu huyo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajitokeze, sisi tutakuwepo, tukawape support timu yetu ya taifa, maana tukiwa sisi wazalendo hata pia tutawapa mashabiki morali kama nilivyosema mwanzo. Mimi nitakuwepo mapema pale, nitakuwa nimebeba ugali wangu mkubwa sana. Kwa hiyo atakayetaka pia ugali aje kwangu.
Akuone.
Na yale mandazi unauza.
Na kuna maandazi unauzaga.
Na kuna maandazi. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba hajabeba kitafunwa, mimi nitakuwa na maandazi ya kutosha pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania, tutakuwepo wengi sana. Yaani hapa sisi wasanii wachache, lakini tumekuja kuwakilisha tu wenzetu. Kwa hiyo wengi tutakuwepo, tukasapoti timu yetu, tukawapige tu Ethiopia. Hawana maajabu bwana.
Hakuna tabu. Hakuna baya.
Nimevua mpaka viatu.
Macho yako inawezekana yameona upande mmoja, lakini ni utaratibu ambao tumeanza nao.
Ah.
Maana yake ni kwamba kwa kadri ambavyo tutakuwa tunakwenda, maana yake ni kwamba tutaongeza wasanii mbalimbali, lakini kwa sasa hawa ni wasanii ambao kwa kuanzia wamekuja kuwawakilisha wasanii wengine.
Ah, hapo sawa. Ah.
Kwa hiyo kwenye mikutano mingine basi wataonekana pia na wengine.
Umeleta aggregate.
Lakini kusema kweli ni washukuru sana ndugu zangu wa Bongo Movie, Bongo Flava, kwa kuvaa uzalendo katika jambo hili, kwa kuona kwamba na nyinyi mnao mchango katika timu yetu ya taifa, mkaamua kujumuika pamoja nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linasogea. Mara zote nimekuwa na ndugu zangu Ahmed, Ibwe, Kamwe, tukisukuma ili gurudumu, lakini sasa pia tunafarijika kuona kwamba kada mbalimbali pia sasa zimeanza kuona umuhimu wa jambo hili, umuhimu wa uzalendo na kuweza kusaidiana. Na naona Bongo Movie na Bongo Flava wanashare sana pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo huu wa Tanzania na Ethiopia. Ni jambo kubwa.
Niwaombe Watanzania wengine pia vile vile kuwa sehemu ya timu yetu ya taifa. Manake ni kwamba kujitokeza uwanjani kwa wingi pia ni jambo jingine la uzalendo. Kwa hiyo niwaombe tukutane Benjamin Mkapa hiyo Septemba 4 saa 1 za usiku.